Naitwa Dr. Jonathan Wilbard Mngumi, mkuu wa kitengo cha figo Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tarehe 14 mwezi wa 3 2024 ni siku ya figo duniani, na dhima ya mwaka huu ni afya ya figo kwa wote, kuendeleza upatikanaji wa huduma, matumizi bora ya dawa kwa wagonjwa wetu. Na katika siku hii leo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tunaendelea kutoa elimu na mafunzo kuhusu magonjwa sugu ya figo. Hospitali ya Taifa Muhimbili ina ubobezi wa juu kabisa kwenye huduma hizi za magonjwa sugu ya figo. Ina kliniki kila siku za wagonjwa wenye shida za figo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na kwa baadhi ya wagonjwa siku za Jumamosi. Lakini huduma zote za kibingwa bobezi zinapatikana. Kuna wataalamu, madaktari bingwa wa figo, na kuna wauguzi waliobobea katika huduma za figo, wataalamu wa famasia, maabara pamoja na wataalamu wa bioengineering. Katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tunafanya huduma ya uchujaji damu, ambapo wagonjwa wanafanya hii huduma ya dialysis kwa siku karibia wagonjwa 120 mpaka 130 wanapatiwa huduma hii hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ikiwa iko na vifaa vya kisasa kabisa kwenye huduma hizi. Na kwa kweli tunaishukuru serikali na wizara kwa kuwezesha uwekezaji mkubwa ambao umewekezwa hapa kwa kupitia serikali yetu na Wizara ya Afya ambao unaonekana kabisa, na huduma hizi hazijawahi kutikisika au kupata changamoto yoyote. Pia Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inafanya upandikizaji figo pande zote mbili, Muhimbili Mloganzila na Muhimbili Upanga. Hadi sasa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tumefikisha wagonjwa 89 ambao wamepatiwa huduma hii ya upandikizaji figo. Kwa huduma hizi bingwa bobezi zinapatikana hapa na maandalizi yanafanyika hapa, kila kitu kinafanyika hapa na ufuatiliaji wa wagonjwa. Lakini pia kupeleka huduma za figo kama dhima ya siku ya figo duniani inavyosema kwa watu wengi, tunaona Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imehusika pia na inahusika katika mafunzo. Tuna mafunzo kwa wauguzi na madaktari ambao wanaenda kufanya kazi katika vituo mbalimbali vya dialysis vinavyoanzishwa hapa nchini. Kwa kweli tumekuwa vinara katika kufanya hilo na bado tunaendelea kushukuru serikali kwa sapoti kubwa ambayo tunaipata, na pia tunamshukuru mkurugenzi wetu Profesa Janabi, mkurugenzi mkuu, kwa ushirikiano mkubwa na maendeleo makubwa ambayo anayaleta hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.